Sika hapa. Ukisema kuna tuhuma kuna rushwa, ipo idara nzima hapa TAKUKURU, ndio ni wajibu wao. Pili, usalama wa raia na mali zake chini ya jeshi la polisi. Sawa. Vyombo hivi vilihusishwa, na kama vilihusishwa majibu yako wapi? Sio kakaa mtu tu kanywa chai yake anasema mimi nasema hiki na hiki. Hapo ndo tunapoanzia ugumu. Lakini ungesema hivi, busara na hekima itumike. Sasa unajua hata Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake kwenye vitabu vyake alielekeza. Sawa? Hapa duniani serikali inaunda jeshi la polisi, magereza, mahakama. Maana yake nini? Polisi watakukamata, watakupeleka mahakamani. Mahakamani ni chombo cha kuchuja sheria, nani mwenye haki na ni haki. Magereza watakwenda kusimamia utimilizi matakwa ya sheria. Lakini yale Mungu analiweka njia mbili tu. Wema watakwenda peponi, wabaya watakwenda peponi, motoni. Sasa ukisema hekima na busara, hapa hekima iko wapi hapa?
Ila kuna kauli moja ya mzee Mguto alisema kuna kipindi walitumia hizo hekima na busara kuinusuru Young Africans isipate baadhi ya matatizo, na sasa hivi wanajaribu kutumia hiyo ili kunusuru baadhi ya vitu vingine viendelee. Hii hekima na busara hiyo iliwapa favor kwenu, ila nyie hamtaki itumike sasa hivi.
Kwa hata kalijue Mguto ana nafasi gani katika mpira. Mpaka wewe leo unasema Mguto alisema, tujue Mguto ana nafasi gani? Nilishawahi kulisema ni hivi. Ndio maana tunachokisema sisi tunakijua. Sasa mimi sibahatishi, ninachokisema nakijua. Mguto alikuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, sawa? Sasa twende katika muundo wa bodi ya ligi. Ili uwe mwenyekiti bodi ya ligi lazima utoke kiongozi kwenye klabu husika. Leo hii Mguto kiongozi wa klabu gani? Anasimama pale kwa nafasi ipi? Kwa sababu hizi takwimu zipo. Alishakuwa Nasibu Ramadhani mwenyekiti wa bodi ya ligi. Klabu yake ilikuwa Villa Squad. Villa Squad iliposhuka daraja na mwenyekiti wake ulikoma pale, ikabidi Nasibu aliwekwa mwenyekiti Mtibwa ili kubaki katika nafasi ile. Alipoondoka yeye alikuja Clement Sanga kama niko vizuri, wakati Manji kajuzuru. Huyu hapa alikuwa makamu mwenyekiti, afu anakuwa yeye ndio mwenyekiti. Akawa mwenyekiti wa bodi ya ligi Clement Sanga. Manji alipotangaza kurudi katika nafasi yake, Clement Sanga uwenyekiti wake ukawa umekufa hapo hapo. Sawa. Na Mguto toka Coast siku ya kufanya uchaguzi kupata mwenyekiti alikuwa hana sifa za kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Ndio maana alisema ili waulizeni watoe majibu. Huyo mwanaitwa mwenyekiti wa bodi ya ligi kiongozi wa klabu ipi? Maana bodi ya ligi inauzwa na viongozi wa klabu, sio wanachama wa vilabu. Ningekuwa na wanachama wa vilabu hata mimi Msumi ningekuwa na haki hiyo. Mmetuelewana vizuri?
Ungekuwa pale.
Ehe. Kingine kinachofuata,
Ila ukija ukaangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa hususan kwenye ligi yetu, malalamiko yamekuwa mengi sana na watu kukaa kimya kwa Young Africans kwa muda mrefu. Wanajua kuna kitu ambacho Young Africans huwa wanakipika chini kwa chini, pengine zinasemekana za chini chini. Young Africans tarehe 15 wapeleki timu, mara baada ya pale kuna mpango mkakati upo kwa ajili ya Young Africans kuangalia alternative way, sehemu ambayo watapata marisho mengine na watu ambao wataweza kufanya kazi kwa uaminifu kwa asilimia kubwa. Hili swala za chini chini hizi
Yanga hakuna baiza chini chini. Yanga kuna kitu bayana kwamba swala hatuchezi, dunia yote inafahamu kwamba Yanga walishasema hawachezi. Sasa wakati mmoja mwenye kiburi nani anasema kwamba itacheza? Kwa sababu Simba magoli yalitoka kwenye mtandao saa 8 usiku tu, kesho tupeleke timu. Asubuhi vyombo vya habari vilimfuata Mguto. Mguto akasema mechi iko pale pale. Huyo huyo mwenyekiti bandia ambaye si mwenyekiti kwa matakwa ya bodi ya ligi. Sawa.
mwenyekiti bandia
Unaweza kujifisha josi lako kwa sababu ya hakimu akiwa kustahili. Sawa bwana. Huyo huyo Mguto mchana wakatoa na waraka kuwahimiza watu wakate tiketi, mechi iko pale pale. Sawa. Kama utoshi bodi ya ligi ikawahamasisha wafanya biashara, kwa sababu kipindi kile ilikuwa kipindi cha mfungo. Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga. Sawa. Wajasiriamali wakakopa vitu mbalimbali, wakapika vyakula, wakaleta pale. Ndio wafanya biashara mbalimbali. Saa 8 mchana unasema mechi hakuna. Hawa kwanza wanalipwa na nani? Sawa. Kwa sababu sisi wanachama soko letu wale wanaipenda michezo. Sawa, wale wapenzi ndio mtaji wetu mkubwa. Ukifanya sensa wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, wapenzi wa Yanga ndio wako wengi kuliko ni wanachama. Sawa. Hawa wametoka mikoa mbalimbali. Wengine nje ya nchi wamelala mahotelini, wengine wamelala magesti, wamekula.
Ulichokifuata ni kitu kimoja, kuona ile dabi. Hawa na wanalipwa na nani? Sasa sisi jukumu letu sisi kusimamia haki za wanyonge ili zionekane, au liwe fundisho.
Ambao wametumia gharama zao
Liwe fundisho. Siku za usoni asije akatokea tena haya. Hakimu Mguto anasema kwamba Yanga alisaidia, sababu ipi aseme wazi.
sababu ya kusaidia
Ipi? Kasaidiwa nini Yanga? Kwa sababu ujinga huu, labda nikukumbushe kipindi cha mwenyekiti Mshindo Msolla, kulikuwa na dabi ya Simba na Yanga, wakasema mechi saa 11. Sawa? Hii timu yao Simba wameambia mapema wanavyotaka wao. Yanga washaingiza timu, washafanya home up, namba mechi saa 1. Unajua maandalizi ya mechi kila kitu mnakubaliana pale kwenye pre meeting, si ndio? Muda na kila kitu. Hapa kimebadilika, wenyewe mlikaa na nani? Ndio Yanga ambaye toa timu, watu Yanga wakatoa timu. 11 haiwezi kuwa saa 1. Muda nao muhimu.
muhimu sana.
Umeelewa? Yanga akatoa timu. Hawakutusaidia, tulifuata kanuni. Na hata hii tunafuata kanuni.
Hamuogopi kwa kile ambacho kinachoendelea, hamuogopi kupoteza ubingwa manake hamuogopi kupoteza ubingwa manake msipocheza ule mchezo kuna mpinzani wenu anachukua alama 3 na kwa michezo iliyosalia pengine ataweza akatangaza ubingwa. Hamuogopi kupoteza ubingwa?
Atachukua alama tatu kwa sababu zipi za msingi? Elewa kauli yangu ya mwanzo. Alisema mimi sichezi, sawa? Kachukuliwa watu gani? Sasa itakuwa sisi tutasema mapema na kupitia vyombo vile, kupitia chombo hiki nasema hivi. Wapenda michezo, hasa wanapenzi wanachama wa Yanga, msisumbuke kukata tiketi.
Wasumbuke.
Msisumbuke kukata tiketi.
Wanasema wanatumia zile zile ambazo zilizoghairishwa mashine.
Nani anasema kipindi hicho? Hizi tiketi zina expire bwana. Kama unatumia zile zile, mechi ya Simba imetolewa Benjamin Mkapa pelekwa Amani. Swali dogo tu. Kwani Amani Zanzibar nchi gani? Tanzania ile. Unaposema Tanzania ni sehemu ya mikoa. Bara kuna mikoa 21, kule kuna mikoa 5. Sawa. Iweje kwamba hizi mngoje bonanza mkate zingine? Sasa wewe inakuingia akilini. Wakati wote umekata toka mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Huu mwezi wa ngapi? Mwaka ushageuka.
Yeah.
Hapo kwamba hizi zitatumika tu. Hicho kitu ndoto za mchana.
Kwa hiyo nyie
Na ile pesa ile kwanza imeenda wapi?
ya tiketi mpaka sasa hivi bado majibu hayajatoka juu ya hili.
Sasa ndio jamii bwana, tulikusanya kiasi kadhaa.
Lakini Yanga sikuwa wenyeji wa mchezo.
Nasema hivi, ueneji wa mchezo kalenda, kuna vyombo husika vinavyosimamia, na ndio maana pesa ile ina mgao. Naomba tuende vizuri. Baada ya mechi, maana kuna migao inafanyika. Kuna mgao wa serikali, sawa, ule uwanja una gharama zake. Watakata hao TFF, watakata bodi ya ligi, watakata mpaka DRFA. Yanga iko mkoa wa Dar es Salaam.
Ugoa zile tiketi.
Pesa zilizokusanywa siku na migao. Kwa mfano atakapokuza nyumba yako, serikali itakiwa ipate asilimia yake 10, si ndio? Umeingia mkataba, lazima kuna asilimia 10 za serikali. Je, migawanyo hii ilifanyika?
Ile kwa wenyeji wa mchezo mkata mgawanyo
Ndio maana mimi nauliza swali ili sio kwa ajili yangu, liwafaidie wengine.
Ile migao.
Ipo hakuna mgao uliofanyika. Sasa haiwezekani kila siku unafanya watu watoto wadogo tu. Unampiga kibavu akinyamaza, unampa pipi, hamna. Hapa tutakwenda tufuate taratibu.
Sasa hivi hamtaki pipi.
Kama Yanga amefanya makosa, mimi nasema Yanga aizibiwe.
Kama Yanga
Kama hatukufuata kanuni za mechi ile, si ndio? Yanga iadhibiwe.
viazi
Kwa misingi ipo gharama. Kwa sababu upoke kuna sababu za msingi. Nielewe vizuri, Simba alileta timu. Tena wao wamesema hatuchezi, si ndio? Sisi hivi Yanga sema hatuchezi na muda gani?
ina muda sasa hivi.
Kwa hiyo jamii yote shafahamu. Tutaona leo sababu anasema kwamba leo mimi kesho najisikia homa sendi shamba, huyo mimi tarehe fulani mimi sendi. Alafu tutaona Federation si ndio hii? Serikali ya nchi si ndio hii? Ndio tutapokujua.
Kwa hiyo hata mpaka kwa kauli zako mpaka sasa hivi hamna maandalizi yoyote ya mchezo huo, wala haipo kabisa kwenye vichwa vyenu.
Ile kuna kichwa haipo. Na tushasema. Ile mechi ile haipo. Kwa sababu ndio maana tumeweza kucheza mpaka mechi nyingine. Sawa? Ndio maana zingine tukapiga hizi. Ile haipo kwa sababu hata ukija kwenye hesabu kwenye kalenda ishapita.
Haipo. Ishaondoka.
Uwezi ushafika 20 ukahesabu 7, watu watakuona wewe juha.
ile nyinyi kulilia alama zenu tatu kwa ule mchezo au ule mchezo
Ili kwa sababu za msingi za kikanuni. Kama timu moja ikuja, haki zetu tupewe pointi 3 na gharama za mchezo. Ule ni utaratibu. Sababu Klabu kama klabu iliandaa timu sawa na ikafuata taratibu, na kikao cha mechi kilifanyika siku ya Ijumaa, kila kitu kilikuwa sawa. Hapa kilichobadilika nini? Alafu kingine kwa swali, ulishamuona hakimu anatafuta kesi mtaani? Ataletewa eh. Sasa ilikuwaje? Simba wamesema hatuchezi. Mara kamati ya saa 72 imekaa, wamekaa na nani? Ilishafika masaa 72.
Mpaka sasa hivi utaratibu ukoje nyie juu ya hizi alama zenu tatu ambazo mchezo huu mmeshaufuta, kuna alama tatu ambazo zipo. Nyie kama uongozi utaratibu ni ukoje kuhakikisha mnapata hizi alama zenu tatu?
Watupe, sio utaratibu. Yaani kimsingi watupe. Timu yote ikikimbia uwanjani point 3, sisi tulifuata kanuni kwa sababu kikao kilifanyika. Kila mtu alikuwa anajua kwamba muda gani, jezi gani atavaa, si ndio? Sasa utaratibu upi? Kwa sababu utaratibu ndio ule. Nyinyi mnakwenda show msema pre meeting pale tumekubaliana kila kitu. Sasa atakayevunja makubaliano nani adhibiwe? Alotekeleza au alokataa?
Aliokataa
Sasa sisi tunahukumiwa kwa lipi? Ndio ngoja tuone sasa.
Kwa hiyo mnataka alama zenu tatu.
Tatu.
Na issue ya kwenda Rwanda imekaje? Maana yake imekuwa gumzo sana, watu wanajiuliza hawa Young Africans tarehe 15 wanaenda Rwanda kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Lion Sport. Issue ya kwenda Rwanda imekaje?
Hiyo ni swala la uongozi. Hilo kwangu nitakuwa naweka kando, lakini sio Rwanda tu, hata Yanga ikitakiwa Kenya wana haki ya kwenda. Kwa sababu klabu yetu sisi ni klabu pekee katika Afrika nikwambie iliyojipambanua, ina matawi nchi mbalimbali. Sisi mpaka Rwanda tuna matawi, China tuna tawi, Jerumani tuna tawi, Uingereza tuna nchi mbalimbali, acha ukanda huu. Mpaka Falme ni klabu pekee katika Afrika. Na ndio maana timu mbalimbali zinakuja kusoma kutoka kwetu. Umeona? Wanakuja, wenzetu walifaulu vipi? Ni klabu pekee iliyojipambanua. Sasa kule na wako watu wa Yanga wanahama kuiona Yanga yao. Na unakumbuka Yanga ilipokwenda Rwanda kama imeenda nyumbani. Fikiria Yanga imeenda South Africa imejaza uwanja kama inacheza Benjamin. Kwa hiyo sisi kila sehemu tuna mashabiki na tuna wanachama na matawi yapo, ni haki yao.
Na mashabiki
Mchambuzi Friji Bovu amesema kwamba mkitaka kuomba mechi kucheza nje lazima mpitie TFF.
TFF wape vibali vya kuondoka, basi hivyo inakuwa ngumu sana.
Unajua darasani mnakuwa wengi, wengine wanafaulu, wengine wanafeli. TFF hawatoi vibali. Wenye mamlaka kutoa vibali wa michezo nchini, baraza la michezo BMT. Hata mchezaji wa kigeni anakuja hapa, kibali kinatoka BMT. Yaani kwanza serikali ndio ilizie. Ili shirikisho limesajiliwa kama klabu ya Yanga, mkae mkijua hivyo. Ndio maana wana katiba yao. Ile katiba yao imesajiliwa wapi?
Katiba yao
Na TFF imesajiliwa wapi?
CBMT
Sasa pale ndo jiko la michezo. BMT ipo kwa sheria mwaka 1967 kwa matakwa ibara 12 kitabu chao toleo la kwanza.
Ukiamua kwenda kucheza nje
Nasema hivi, wao ndio wanaotoa vibali michezo yote. Michezo yote. Kisha cheza ngumi anataka kutoka nje, sijui riadha nini, wao. Na ileweke katiba zetu pia ziko msajili wa vilabu. Na hizi fanya kazi zimethibitishwa na BMT. Mchezaji wa kigeni vibali unamlipia BMT. Uliona hawa kina Mpanzu umelipiwa TFF? BMT bwana.
ndio analipiwa
Ndio hao ndio baba. Sasa hao nao wachambuzi wasiwe wanaegemea upande mmoja tu.
mbona mmemtaja Mpanzu hapo?
Mfano, kwa sababu nikisema ni wataje wengine hao kwao mwiba, wewe unamtaka nimseme Dube? Ukisema Dube Msimbazi watalala.
kwa mwiba.
Si kwa mwiba.
Na tetesi nasikia.
Unataka nimseme Pacome? Kwa anachokifanya Pacome uwanjani, au unataka nimseme Ndimu Alidi Aucho? Anaochachua. Wewe bwana.
Hili swala la kwenda Rwanda kuna ukweli asilimia ngapi?
Nasema kusema anasema mengi.
Maanake limesemwa sana mwenyekiti.
Na kazi ya masikio kusikia. Lakini bado ubongo una nafasi kuchuja. Likiwa tayari waandishi mtaambiwa. Kwa sababu michezo ili ifahamike, watu waipende, vyombo husika vinahitajika.
Kwenye vikao vyenu mnavyokaa mjae kulinanili.
Na ndio maana ndani tumemwajiri CEO, ndio moja ya majukumu yake. Humu ndani tuna kurugenzi mbalimbali. Kuna mkurugenzi wa mashindano, kuna mkurugenzi wa fedha, tuna mkurugenzi wa matawi, tuna mkurugenzi wa uchumi, mpango na uchumi. Hizi ndio moja majukumu yao. Sawa. Sisi kazi yetu kubwa ni kusimamia katiba Yanga, je, iko sawa sawa? Haipingani na matakwa ya serikali? Hii ndio kazi ya katiba. Na ndio maana katiba unapopitisha na serikali iridhie.
Ewa, na ndio maana pale kuna BMT na kuna msajili wa vilabu. TFF sisi tunasoma wanachama wa TFF, timu zinacheza Premier, katiba ya wao sio zote, muelewe. Hizi timu zinacheza Premier wa TFF, kwa sababu wao wanashiriki kupiga kura kuwaweka madarakani wale mabwana.
Ndio mwanachama
Tuko pamoja hapo. Lakini hizi timu nyingine hazina haki hata kupiga kura.
hivi ikitokea mkazikosa alama tatu,
Tunazikosaje?
ikitokea
Sasa ikitokea toa sababu tunazikosaje?
kwa ambacho kinachoendelea hivi sasa ni zitatoka
Hivi hazitatoka alama kwa mdomo. Hazitoki alama kwa mdomo, kwa vitendo.
wakifika uwanjani
Na kwanza watu waelewe, Yanga kama Yanga haiogopi Simba. Hii watu wajue.
Yanga
Wala siseme umetukimbia, sisi tuwakimbia wale. Tushawapiga mfululizo mara 4. Nyie mlijui. Tushapiga 5, tushapiga 2, tushapiga 1, tukapiga tena. Tumewapa panado, hawa riziki, tukawapa kidonge cha mafua. Maana kidonge cha mafua huwezi kula viwili utakufa. Kimoja tu. Ndio kile power. Sasa wangerudia hii. Kwa nini ile siku ile tulikuwa tunafunga msimu? Ingekuwa hata kelele hakuna.
Ubingwa ngosha
Ubingwa au kama uji na mgonjwa bwana. Utapatikana tu.
ubingwa lazima upatikane.
Kama uji na mgonjwa. Timu si tunayo, si mnaona? Timu gani kifunga Yanga zinalalamika? Lakini timu zote zinalalamika. Wewe timu gani inaongoza kwa penalti? Hizo penalti wanapewa wao. Mbona Singida wamenyimwa 3? Sasa hizi mbeleko hizi ndio aibu yake inatokea. Sasa wale wakaona kumbe hapa twendeni, wamekwenda kukutana kwa Mang'ati kule, aibu imewakuta.
Shughuli imeisha.
Imeisha kule kule. Yule wale wale wamesema sisi tunachelewesha hawa. Leo mapema. Kila kinjika imo makipa anabadilishana. Habika siku 100 tu na yeye kadakegeni. Sivyo hivyo.
Ila kuna watu wakasema kuwa Young Africans kwa ukubwa wake ionyeshe kuwa iwaoneshe TFF na bodi ya ligi kwa jumla yenyewe ni wakubwa, wakubali kucheza mechi, wana kikosi cha kumfunga Simba Sport Club, washinde mechi afu waje wakae mezani.
Huo si ukubwa, huo ni udhaifu.
Tumemaliza. Sio?
Huo sio ukubwa, huo ni udhaifu. Kwanza neno heshima yatakiwa mkubwa kimheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Elewa? Kweli sisi ndio wakubwa, ndio klabu ya kwanza tu. Kaangalia kwenye maandiko. Wale wote tufuata mgongoni kwetu. Sasa wao wasijigeuze kwamba hii klabu watu kwamba hawana ufahamu, hawajielewi. Hapa kuna watu makini wanajitambua. Na ndio maana wamefika klabu yao kila mtu amekuwa msemaji pale. Wako kwenye mashindano kila mtu anasema lake. Sasa wamepigwa tu wamekuwa kama chura vile. Chura kushatupajiwa mtoni bab, wote wananyamaza. Sawa. Sasa leo utaongopea nani? Sisi hapa tunakwenda kwa utaratibu. Na ndio maana ile safu ilikaa ikatoa maamuzi. Maana kama ndio tutendaji ni ile pale ile.
Kamati ya utendaji.
Ile pale.
Nawaona wote
Wakakaa kusema msimamo wetu ndio huu. Na wale hawafanyi kazi kwa kutoa kichwani mwao, wanafanya kazi kwa kufuata katiba iliyowaweka madarakani. Sawa bwana. Wao ni wasimamizi wa katiba. Lazima waheshimu katiba na pia lazima waheshimu sheria zinazoongoza michezo. Ndio hizo baraza la michezo BMT. Elewa? Si vinginevyo. Sasa kama watu wanatoa porojo zao tu wanatufikiria hivyo, tutaona.
wanaotoa porojo mwisho wa msimu.
Tutaona. Tutaona.
Mwisho wa msimu
Na niwahi kusema wakifanya masiala hapa AFCON haitachezwa.
wakifanya masiala kiaje hapo AFCON haitochezwa.
AFCON haitachezwa. Nilishasema wakifanya masiala AFCON haitachezwa.
Kiaje sasa, nipe kodi hiyo.
Sasa sikupi kodi hiyo. Unajua akiba sio pesa. Hata maneno ndio kuwekea akiba. Ili siku nyingine unachukua akiba yako unaitumia. Ili kunusuru haya. Hawajachelewa, wakae, watoke, jamii ielewe.
Wajiuzuru.
Si walazimishi. Lakini kwanza hapa shida wakae, waeleze sababu zipi walizofanya kwamba kwa ile mechi, tuhuma zipi zilizothibitishwa na zingine hapana. Wamesema kuna viashiria vya rushwa. Sawa. TAKUKURU wapo, waende, au kama walienda majibu yapatikana watoe. Uvunjifu wa amani, mbona hapa kanda maalum sio mbali Central. Lakini kabla Central pale Temeke ni kanda wilaya itegemea. Na ndio wanasema uwanja ule. Iko ripoti ya polisi kwamba kumetoka uvunjifu wa amani. Imevunjwa kamera hata moja ni waandishi. Mlishuhudia watu wanapigana pale. Kumeharibiwa mali. Lakini kitu kimoja unaposema kwamba Yanga wacheze, hapo sema kuna uvunjifu wa amani. Kumbuka mechi ile ni ya Yanga. Na Yanga ndio wamekata tiketi kwa wingi. Sasa wanahalalisha uvunjifu wa amani. Sisi kama timu sio timu zingine. Yanga hata siku moja haina shughuli kwamba serikali imetoa gharama kubwa kujenga viwanja, leo hii Yanga waharibifu wa kung'oa viwanja. Hilo jambo halipo.
Alipo hiyo.
Sisi ni watetezi wa amani.
Ndio maana tunafanya haya kuona amani ya nchi inaendelea kuwepo na wapenda michezo wawe salama usalimini, si vinginevyo.
Okay, shukrani sana.
Asante.